Moja katika eneo la Kihunguro Ruiru wameachwa wakikadiria hasara baada ya vibanda vya biashara zao kubomolewa usiku wa kuamkia leo. Shamba walilokuwa wakifanyia biashara limekuwa likizozaniwa na wawekezaji wawili, kila mmoja akidai kumiliki kipande hicho cha ardhi. Mwanahabari wetu Weru Mwangi alifika eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wafanyabiashara zaidi ya 100 kutoka eneo la Kihunguro Ruiru wanakadiria hasara baada ya biashara zao kubomolewa usiku wa kuamkia leo. Wafanyabiashara hawa wanasema licha ya kuwepo kwa fununu kuwa watapewa ilani ya kuhama, hawakupewa hata nafasi ya kuhamisha bidhaa zao.
Kama saa 5. Sasa tulikuwa tumeambiwa kutabomolewa, lakini wakatuambia wenyewe watatupigia simu na hawakupiga simu. Sasa tulikuwa tunangoja juu hawakupiga simu. Sasa tukujua watakuja juu tulikuwa tunangojea simu yao na hawakukuja.
Wafanyabiashara hawa wanaosema wamekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 6 wamesema shamba hili limekuwa likizozaniwa na wawekezaji wawili, ila walikuwa wamekondishwa na mwekezaji mmoja ambaye walikuwa wanalipa kodi.
Na tumefanyia hapa biashara for the last 6 years. Only on February ndio hao watu walikuja kuanza kuleta intimidation ya kutuambia tutoke bila idhini ya kutuonyesha ati wako na document.
Ubomozi huu uliotekelezwa saa za kafyu wanasema umewasababishia hasara kubwa, baadhi yao wakisema walikuwa wanalala kwa vibanda hivi kwani hawawezi mudu kulipa kodi ya nyumba.
Nimeenda ni hasara giri 20 something, tulikuwa na vitu mingi huko. Mpaka vitu za nyumba zilikuwa huko. Saa ingine nalala kwa kibanda juu sikuwagi na uwezo wa kulipa nyumba.
Wafanyabiashara hawa wakielezea magumu yatakayowakumba kuona janga la korona lilikuwa tayari limeathiri biashara zao.
Vile tunaona tutaachwa mahali pabaya sana.
Kibanda ilikuwa nategemea. Yote ndio imenisomesea watoto wangu. Kuna wengine wako secondary saa hii na sijui sasa wakifungua nitaenda wapi.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka Kihunguro, eneo bunge la Ruiru, jina langu ni Weru Mwangi.